Kuombea ninyi Watanzania akili zifunguke, mjue kudai haki yenu, kwa sababu nchi yaani huiwezi kuelewa, imelaaniwa au imelogwa au iko msukuleni, huelewi kwamba ina mlima mrefu kuliko yote Afrika hapa, ina ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika hapa, ina ziwa kubwa kuliko yote Afrika hapa, ina ukanda mkubwa wa bahari hapa, ina madini ya kila aina, ina gesi, ina mbuga za wanyama, lakini watu wake mpaka leo maisha ya shida na chini sana. Hapa tumelogwa au tumelaaniwa? Nchi inahitaji nyie kuambiwa kweli au kuombewa? Maana wataongea hapa, we ukifika uchaguzi mnapewa mandazi na chapati. Nyie acha niwaombee, labda niwaombee leo, si ndivyo? Wangapi nakubali kuombewa? Shika kichwa chako sasa, nikiombee kichwa kwanza, maana kichwa hiki yani, weka mkono kichwani, nikuombee kichwani kabisa. Weka mkono kichwani kuombee. Unafuata angalau ufanye mambo ya maana. Weka mkono chini kaka, weka mkono kichwani bwana. Baba, katika jina la Yesu nakuomba kwa ajili ya watu hawa ambao Mungu leo wameweka mikono kichwani. Wanataka akili ifunguke, wajue kupigania rasilimali zao. Wakisikia bandari zimeuzwa waamke. Wakisikia mbuga zimeuzwa waamke. Wakisikia madini yanaondoka waamke. Wakisikia bahari zinaondoka waamke. Ninaamsha kila akili kila mmoja mmoja ili ajue haki yake. Ninaagiza kuanzia leo kila uganga, kila uchawi, kila laana ya taifa na ivunje kwa jina Yesu. Na watawala waovu, watawala wabaya, watawala wakaidi, wasiosikiliza wananchi, wanaodharau wananchi, leo naagiza kwa jina Yesu.